Naam, karibu mwanafamilia wa Mnyama Sport. Naam, ili uwe kwanza kuzipata habari zetu, basi tunakuomba usubscribe channel yetu, na ukishafanya hivyo basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu za ukweli na habari zinazojiri hapa nchini zinazohusu michezo. Naam, leo tumekusogezea habari inayomhusu kocha wa Simba pamoja na magolikipa wake watatu na viungo wake watatu. Naam, tumeweza kuona miaka ya nyuma golikipa Aishi Salum Manula alikuwa kama Manula katika kikosi akianza basi unakuta ndo anacheza mechi zote huyo huyo. Na lakini sasa hivi tumeweza kuona tangu ujio wa kocha Benchika amekuwa anabadilisha magolikipa mara kwa mara. Kama sasa hivi kaja na mfumo ambao tunaona Manula na Ayubu wakipokezana mechi moja moja. Hii kitu mimi nimeipenda binafsi kwamba tumeona sasa hivi ubora wa Ayubu tangu ameanza kuzoea mazingira, amekuwa ni golikipa mzuri sana na amekuwa ni golikipa ambaye anafanya saving nzuri na amekuwa golikipa ambaye amekuwa msaada wa Simba, japo mwanzoni watu walikuwa wakimsahau sana kwa sababu ya ile kosa lake alifanya siku mechi ya ile hapa wa Dynamo. Baada ya kufunga goli la mbali watu walikuwa walimshusha hadhi na kusema kwamba huyu sio golikipa. Lakini ujua kocha mpya wa Simba Benchika amekuwa ni mtu ambaye amemwamini na ni mtu ambaye amepewa nafasi nyingi, ameweza kuonyesha kile kitu ambacho anacho. Pia tumeona ujio wa Aishi Salum Manula tangu ameanza kurejea langoni, tumekuwa sasa hatumuoni langoni mara kwa mara baada ya kocha kufanya vice versa ya magolikipa. Kama sasa hivi tumeona mechi moja kidaka Manula, hii atadaka Ayubu, hii Manula, hii Ayubu. Na huu ndio mfumo ambao tunataka sasa tuendelee kuona katika vilabu vyote vya Kitanzania ukiendelea kutumika. Sio kila siku ni golikipa mmoja huyo huyo, inakuwa sasa ile hata golikipa mwingine inakuwa haoni faida yake. Lakini ikiwa kama hivi anafanya Benchika, inakuwa sasa itawajengea hata magolikipa, mtu unapata nafasi unakuwa unapata uwezo mkubwa wa kuonyesha nafasi yako vizuri. Na tukija hata katika sasa hivi viungo wa Simba, mfano tunamuona Baba Mato, tunamuona Baba Kalsai, tunamuona Ngoma, tunamuona Mzamiru, Kanuti. Bado sijaelewa nini ambacho kocha anakifanya, lakini naamini Benchika kuna kitu anakitafuta. Ndio watu wanaweza kuona kwamba unashangaa leo anamuonyesha Kanuti, Ngoma, Baba Kalsal, kesho utamuona anaanza Mzamiru, Ngoma, Kanuti. Kwa imani anatafuta mfumo wake yeye sasa kufanya kikosi chake kionekane bora. Kuna siku unaona kabisa leo Steka mwanzishi Jobe, umeona, au mwanzishi yule Koblan, lakini kama mechi ya leo tumeona Steka ameonyesha Kibu. Kwa hiyo naamini kwamba bado kuna kitu ambacho yeye anakitafuta katika klabu yake ya Simba. Kwa hiyo tuendelee kumvumilia na tuendelee kumpa nafasi, labda kwa mbeleni timu itakapokaa sawa, basi na imani tutapata kitu ambacho yeye anachokitaka. Mfano mzuri kama tunaona sasa hivi Fabrice Ngoma tangu amekuja Benchika, tumeona sasa amekuwa na performance nzuri, na tumeona sasa hata akiwa amekamata mpira anapopiga zile pasi, unaona kabisa pasi inakuwa ya usahihi na pasi inaenda sehemu husika. Pia vile vile hata kwa Kanuti ameanza kucheza rafu nyingi zisizokuwa na msingi, amekuwa mtulivu na amekuwa sasa anacheza mpira ule sasa tunaona sasa kama huyu Kanuti anacheza mpira wa international. Pia kwa Baba Kalsali na imani sasa sisi tuendelee kumpa muda, maana sasa tumeshaona mechi nyingi, lakini binafsi siridhishwi na kiwango chake ambacho anachokionyesha. Lakini na imani labda tuendelee kumpa nafasi aanze kubadilika, kwa sababu hata Ayubu Lakred alikuja akiwa mdhaifu, anacheza off, lakini sasa hivi Ayubu amekuwa tumaini kubwa la klabu ya Simba. Kwa hiyo tuendelee kumpa nafasi na imani labda anaweza kafanya vizuri. Lakini kuna nyota wapya ambao wameingia, kuna Edwin Balua, kuna Chasambi, kuna huyu Karabaka. Ni mainga wazuri. Sasa kama kocha ataacha ile falsafa ya kipindi kile ya Simba, akija basi mchezaji mdogo anakaa sana benchi. Mfano kama bwana mdogo Hussein Kazi ni mchezaji ambaye amepewa nafasi, tumeweza kuona uwezo wake, anacheza vizuri na anajiamini sana. Kwa ni mtu ambaye inatakiwa aendelee kupata mechi nyingi nyingi ili aendelee kupata mechi fitness. Na tukirudi katika upande wa Karabaka, tumeweza kuona kule Mapinduzi Cup kwamba kuna kitu anacho anaweza kafanya na kaifanya klabu ya Simba kuweza kumtumia katika mechi zijazo. Ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, ila tu anahitaji kucheza mechi nyingi. Mfano nyota kama Chasambi ni mchezaji ambaye tumeona katika klabu yake ya Mtibwa anacheza vizuri. Sio kama kocha Benchika ataenda kumpa nafasi, basi kuna kitu anaweza kugenga katika klabu yake ya Simba.
Na kuna nyota kama Shomari Kapombe na Shabalala. Hawa nyota Simba wameshacheza muda mrefu sana. Kwa nao tunatamani tuone vizazi vingine katika hizi nafasi. Tayari kuna Duchu, kuna Mwenda. Ni wachezaji wazuri. Kwa kocha Benchika naye tunaomba naye aendelee kuwapa nafasi ili tuweze kuwaona hawa wachezaji wa kucheza hizi nafasi zingine. So binafsi nategemea kocha Benchika atakuja na mfumo mzuri na atabadilisha hii timu. Kwa sisi kama mashabiki wa Simba tuendelee kuvumilia na tuendelee kumsupport kocha wetu. Inawezekana akabadilisha timu na timu ikawa katika ubora. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, pia tuendelee kuipongeza, kuifuatilia timu yetu na kuisupport. Na imani mambo yatakuwa mazuri. Huu tu ni mwanzo, na kama kocha ataendelea kuwapa nafasi wachezaji wadogo waonyeshe uwezo wao, basi na imani timu itakaa sawa, kwa sababu kuna kitu ambacho yeye anakitafuta. Ndio watu wanaona kila siku amekuwa ni mtu ambaye anabadilisha kikosi mara kwa mara. So tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa nafasi, anaweza kuonyesha uwezo wake mkubwa. Pia vivyo nikushukuru kwa time yako na nikushukuru kwa kwenda kufuatilia channel yetu. Na imani tupo tena wakati ujao, tutakuletea habari zilizokuwa zimenyooka na habari za uhakika.